Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Bado tupo katika aya yetu ile ile 152 ya Suratul Baqara, darasa letu la 2021, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nitiini niwalipeni na mnishukuru na msipinge chochote kilichotoka kwangu. Leo tunaingia sehemu ya sita ya ufafanuzi wa aya hiyo. Tunaingia sehemu ya sita ya ufafanuzi wa hiyo aya. Leo tunaingia katika sehemu inaitwa maqamatu dhikri. Maqamatu dhikri, nafasi ya dhikri au cheo cha dhikri. Hapa kuna tofauti kati ya faida ya dhikri. Faida ni kitu mbali na makamatu ni nafasi. Yaani ni kama vile mtu kukuuliza nafasi ya mtoto wako kwako ni ipi? Kuna tofauti. Faida ya kuwa na mtoto wewe ni nini? Kuna tofauti na nafasi ya mtoto au nafasi ya baba kwa mtoto ni nini? Ni mlezi, ndiyo asili ya nasabu yake. Hivyo sijui Kiswahili changu kitakuwa kimefafanua hapo. Ni kama mtu kukuuliza nafasi ya msikiti kwenye Uislamu ni nini? Sio faida ya msikiti. Nafasi ya msikiti ni moja kati ya alama za Uislamu kwenye Uislamu. Na nafasi ya msikiti, msikiti nafasi yake katika Uislamu ni mahala ambapo ni salama kwa mtu, kwa sababu kanuni za Kiislamu, akitokea mtu huyo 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 akija msikitini humu haruhusiwi kupigwa, haruhusiwi kabisa. Na ndio unaona kuna tofauti, watu wanapigana msikitini. Msikitini watu wapiganaye kabisa. Mtu akitoka kule kuja hapa ni mahala pa amani, akishafika hapa basi. Kwa hiyo hata kama mtu anakuja kumchukua, atakuja kumchukulia hapa hapa. Na hata kama tunataka kumpiga mtu, tutamtoa nje ya msikiti tukampigie nje kule. Hiyo ni nafasi ya msikiti. Ni tofauti na faida ya msikiti. Sijui nitakuwa ninaeleweka nchi Kiswahili. Nafasi ya nguo kwako nini? Nafasi ya nguo kwangu ni utofauti wa binadamu na mnyama. Nafasi ya nguo kwangu, huwezi kusema inanistiri uchi. Licha ya kwamba inanistiri, ile kunistiri ni faida ya nguo. Nafasi yake, na ndio hata mtu akifuata, kavai, kavai. Wewe unachopiga kelele nini? Yaani ni kwamba huyu katoka ka desturi ya ubinadamu kaenda kwenye desturi isiyokuwa nyingine. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya dhikri, wakati anafanya dhikri, dhikri ina nafasi gani kwake? Sio kwamba anapata faida gani, ile faida tutakuja kuziona kule, faida anapopata mtu anapofanya dhikri. Dhikri ina nafasi gani? Ukijua nafasi ya dhikri kwako ni kitu ambacho kitakushughulisha, Ndio kama hivi Sheikh anasema mtu ajui nafasi ya swala kwake ni nini. Nafasi ya swala ni nini? Kwa hiyo mtu ajui, ndio maana anaweza akachukua simu na swala akavifanya kwamba ni vitu vinaenda pamoja, kwa sababu hajajua nafasi ya simu ni ipi, nafasi ya swala ni ipi kwake. Na kama mtu angejua kwamba nafasi ya swala kwangu ni kukamilisha ubinadamu wangu, yani swala ndio kitu ambacho kinamkamilishia mtu ubinadamu wake. Kwa hiyo tofauti, ndio Mtume anasema alfarqu bainana wa baina alkufri as-sala. Yani kinachotofautisha kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni mtu kamili, huyu si kamili, ni swala. Sasa mtu anakuja kuswali lakini hajui nafasi ya swala, ndio maana anaweza kaacha simu. Kwa hiyo hana tofauti na yule mtu ambaye hasali, kwa sababu hajajua nafasi ya sala kwake. Anajua tuna swala kupata thawabu, hiyo ni faida ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, ni faida ya Na ndio maana tunaona siku ya Kiyama amali ya kheri ya kwanza itakayoanza kuulizwa ni nini? Ni swala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Kwa nini? Yaani kwa sababu sala ndio inakuonyesha ule ukamilifu wako wewe. Kwa hiyo unakwenda kiyama ukiwa ni mtu kamili. Sasa Mwenyezi Mungu anakuhoji nini? Unajua nini? Sasa hii ni nafasi. Na ndio maana kwa sababu sala ndio ukamilifu wa mtu. Allahu Akbar. Mungu mkubwa sana. Kanikamilisha. Hakuna ibada yoyote ambayo ina Allahu Akbar. Ibada gani? Labda takbira za Eid. Lakini sala ndio ina Allahu Akbar. Allah sami Mungu sami Allahu liman hamida. Mungu ukimsifu tu anakulipa. Kwa sababu ni vitu ambavyo ni kamili, sio eti swala eti unajipwa mwisho. Swala yenyewe huanza kulipwa mwanzo. Yaani ndio tofauti ya swala sasa. Yaani swala pale unaposema Allah, hapo ndipo malipo yanapoanza. Tofauti na saumu. Saumu malipo yake yatakawia mpaka siku imetimia hii muhimu ya 8 kweli. Tofauti iko hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tujue nafasi ya. Ni kama mtu kaoa mke lakini hajui nafasi ya mke kwake, au mke hajui nafasi ya mume kwake. Anajua tu kwamba nimeoa ili nipate kuingilia, nipate. Hizo ni faida. Sijui nitakuwa nimeeleweka hapo. Kuna vitu nafasi ya nafasi ya nafasi. Ni kama vile nafasi ya kiti kwako nini? Sio kukaa. Kukaa si kupo. Nafasi ya kiti ni kupumzika, kwa sababu kukaa ni kupumzika. Kusimama huwa sio kupumzika, wala kulala huwa sio kupumzika. Kulala ni sehemu ya ufu.
Tumsalie Mtume.
Ile ni kuonyesha taswiri yako itakavyokuwa kwenye uhai. Kuna mabadiliko yatakuwa hivi. Naenda kwa hiyo makamatu dhikri, nafasi ya dhikri. Na ndio maana unakuta watu wengine wanakuwa ni viongozi lakini hawajui nafasi ya wale wanaoongoza katika uongozi mle mle. Ukiwa ni kiongozi, nafasi ya wale unaoongoza imo mle kwenye uongozi wako. Kwa lazima ujue jinsi gani unawashirikisha, jinsi gani unawahurumia, na sio tu ujue eti kiongozi akija kutembelea hapa kutuuliza mna shida gani hapa msikitini, mna shida gani? Eti leo bwana tumepata hisani hapa. Sio hisani. Sio hisani ile. Nafasi ya kiongozi ni pamoja na kuwatembelea wale. Ndio maana huyu akawa anaitwa ni rai na hawa wanaitwa raia. Huyu ni mlinzi, hawa ni walindwa. Sisi ni walindwa. Kwa hiyo kama sisi tunalindwa na kiongozi, sio sisi eti tu wewe unamtafuta yeye, yeye ndo ana haki ya kutafuta sisi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye kutulinda, vitu vingi ni vyote ni bure. Kwa hiyo makamatu dhikri, nafasi ya dhikri ni ya kwanza ni aslul maqamati. Aslul maqamati. Aslul maqamati. Ndio asili ya makami zote.
Kama kuna cheo ndani ya Uislamu asili yake ni dhikri. Kama kuna thawabu unazipata asili yake ni dhikri tu, kwa sababu tumesema kule kwenye tulipokuwa tunafafanua dhikri, chochote cha kheri unachofanya hiyo ni dhikri pia. Kwa hiyo ni aslul maqamati. Na aya yake wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Umeona, waniabudu, haikusema ili waswali ili wafunge, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, waniabudu. Sasa ibada sio sala peke yake, ibada sio kufunga peke yake, ibada sio zaka peke yake. Yani ibada ni vyote ambavyo vinamridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Yani ufanye hivyo, uvifanye. Sasa vile ndio vinaitwa dhikri. Kwa hiyo hiyo ni aya katika aya ambazo ni asasiyatu, ni aya ambazo ni za msingi. Na ndio maana unaona hiyo aya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, afu Mungu anasema ma uridu minhum rizq, yani sihitaji kitu kingine, sina ninachohitaji kingine mimi, sina ninachohitaji. Kwa hiyo aslul maqamat. Kwa hiyo dhikri, kuzungumza na mtu vizuri, ndio kama Sheikh Fataka alivyotuambia siku ya Ijumaa, kusema tu kuna aina nne: waqulu qawlan sadida, waqulu qawlan laina, waqulu qawlan ma'rufa, waqulu, kusema tu. Kwa hiyo mtu wakati wote lazima uwe ibada. Ndio ile Mtume anasema itakilaha itakilaha haithu ma kunta, kwa sababu yani ibada haina maeneo. Dhikri hiyo ni dhikri, haina maeneo popote. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, thamaratul hayati, thamaratul hayati, thamaratul hayati. Nafasi ya kwanza ndiyo asili ya makamu zote. Nafasi ya pili, thamaratul hayati, ndiyo tunda la uhai, ndiyo tunda la uhai. Mtu akiwa hai, tunda pekee analoweza kulichuma likamnufaisha ni dhikri. Thamaratul hayati, tunda la uhai. Ndiyo maana pale tunaposoma talqini kumsomea maiti tunamwambia idhkuru, unaona pale idhkuru ahada alladhi kharajta bihi min dari dunya ila dari Kitu ambacho sasa tunakwambia hivi, kauli yetu ya mwisho ni kwamba ulitakiwa uwe makini.
Akhira.
Ulikuwa na ahadi ambayo ulitakiwa uishi nayo hapa, ambayo hiyo sasa ndiyo kitu cha kwenda nacho wapi? Watu sasa sisi tunaposoma masomo mara nyingi huwa si makini tu. Ile sasa nasomea talqini mnanufaisha nini? Maiti namnufaisha na sisi tulio hai. Ya Abdallah, tena inaitwa jina zuri kabisa, ya Abdallah au ya Amatillah, ndio ile wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabuduni. Na pale ndio asli makamati ya Abdallah, ibada. Na ndio maana kwenye shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah au ashhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Pale pale risala ndio ibada. Kwa idhkuru ahada alladhi kharajta bihi min dari dunya ila dari akhirah. Kumbuka wewe ulipokuwa hapa duniani kuna kitu ambacho utakiwa ukitekeleze, kuna ahadi uliopewa. Ndio ahadi gani? Ndio namwambia ni ile wa ma khalaqtu jinna wal insa, ndio ahadi hiyo. Sasa hapa ndio uwe makini sana, maana yake hapo utakuja kuulizwa. Ndio naambia ahadi zenyewe, wa shahadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wana kadha kadha, wana hizi zote hizi unatakiwa uzikusanye hapa uende nazo. Thamaratul haya. Kwa ndio hiyo mtu anakuja msikitini, anakuja kufanya mchezo kwa sababu hajui anatengeneza kitu gani. Na Mwenyezi Mungu anasema wala dhikrullahi akbar. Wengine wanasema dhikri wapo ni swala. Utaji wa Mwenyezi Mungu kwa sana ni swala, sababu swala ndio imekusanya ibada zote. Nimeeleweka? Ya tatu, nafasi ya tatu ya dhikri, hayatul qalbi. Hayatul qalbi, hayatul qalbi. Dhikri ni nini?
Uhai wa
Uhai wa moyo. Dhikri ndio uhai wa moyo. Ndio ile innal ladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na huko nasema ya ayyuha nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiyah. Na kule kwenye YouTube tulishaeleza ili mtu moyo wake utulie maanani, kuna vitu anatakiwa vipate, tulivieleza kule. Kwa wale wamejiunga wafuatilie hizo darasa. Innal ladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, waumini nyoyo zao huwa zinakuwa hai, zinakuwa hai kabisa kwa kupitia nini? Dhikri tu. Ala, jamani, hivi bado mmelala tu, bado hamjaelewa? Bidhikrillahi tatma'innu qulub. Innal ladhina amanu idha dhukira Allahu, sababu ziko hai.
Wajilat
Mungu akitajwa nyoyo zao zinakuwa hivi. Ndio mtu hawezi kuzima simu kwa sababu moyo wake umekufa, ana moyo mfu, kwa sababu anatajwa Allah Akbaru, Mungu mkubwa kweli kweli. Watu wengine wanasema ile alifu pale ni alifu ya utukufu, ni alifu ya tafdhili, ya ubora, ya utukufu, kwa kwamba hiyo simu yako si chochote mbele ya Mungu, lakini mtu anaiacha. Hao ndio wale lahum qulubun la yafqahuna biha. Kuna watu wana nyoyo lakini Mungu anasema ulaika, hao ni kama wanyama tu, punda tu. Tena afadhali ya punda, unajua punda ana mazuri yake mengi. Punda ana mazuri mengi kabisa. Punda ukimbebesha mzigo yeye, ukambebesha na mtoto wake, wakati punda anamwona yule mtoto hajafikia, akiacha kubeba mzigo, punda anatupa mzigo chini. Punda anaishi msikitini hapa, hapa ndipo punda anapoishi. Ukachukua mzigo ukampeleka mkuyuni, alafu ukamwambia arudi, atarudi hapa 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 kabisa, bila mchungaji, bila atakuja, atakuwa anakula, atakuja mpaka hapa hapa na hatavuka. Sasa binadamu anakuja kwenye sala hata hujui umefika kwenye sala hujafika. Yaani unashindwa na punda, punda anajua hapa nimefika town, hapa nimefika home hapa. Wewe hata una habari. Shughuli. Hayatul qalbi. Uhai wa moyo ni nini? Ni dhikri. Siku moja Mtume swalla salama akauliza, kuna mgeni humu ndani? Angalieni, kuna mgeni? Tukaangaliana. Ah, wote ni sisi. Funga mlango. Ah, nyosheni mikono juu. Semeni la ilaha mpaka mimi nitawaambieni la ilaha illallah, la ilaha. Yani tajdidul iman. Na wanaambia wanafanya tajdid maswahaba, sisi je? Dhikri ya pamoja haifai. Shekhe, ni usomaji wako tu. Hayatul qalb. Kwa hiyo ukijua kama unapofanya dhikri unatafuta uhai wa moyo wako, huwezi kufanya dhikri unaandika message. Ni vitu viwili tofauti. Sababu dhikri inahuisha moyo. Dhikri ndio asili ya makamu. Kama makamu yote, kama mimi napata utukufu kupitia dhikri, unatulia tu. Subhanallah, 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 subhanallah.
Piga simu utaiangalia, iite, maliza shughuli zako. Ni vizuri mtu akawa anajulikana kaida yake. Ishi kwa kaida. Hatuna kaida, ndio maana hata malaika hawaji. Nafanya dhikri, malaika ashuki. Dhikri ukifanya malaika atakiwa ashuke, lakini malaika sasa, hiyo bwana, nitajisumbua tu, mara nitaenda nitakereka ya nini? Nabiullah Yunus alayhi salam wanamwambia Mwenyezi Mungu malaika, ya Rabbi, hii sauti ni ya mtu tunamjua, tunamfahamu kabisa, lakini tofauti ni kwamba leo tunapoisikilizia sipo tulipozoea. Imekuwaje? Mungu anaojua. Mungu anambia na ni kweli kabisa. Huyu jamaa mnapoisikilizia kule kamezwa na chewa. Kamezwa. Yaani malaika mpaka wanakuzoea. Hutokea malaika umepungukiwa kusali, yani kwa udhu unakaa, malaika wanakuombea upate vile vile ulikuwa unaswali unasimama. Iko hivyo. Sasa kwa sababu una kawaida. Sasa wewe huna kanuni, mara umeshika simu, mara ni nini? Uwe na kanuni, malaika wakija pale wanatulia, wana relax. Kwa hiyo yule Jibril anambia sasa nenda kule, kamwambia Yunus sasa anatoka. Kwa hiyo mwambie yule chewa amtapike. Tunamwambia Yunus leo unatoka. Natoka leo. Anaambia chewa sasa toka hapa, hebu nenda kule nchi kavu kamtapike. Anaambia Jibril tulia. Ina haraka hivyo. Hataki, samaki hataki. Na ziko akwali za wanachuoni wengine wanasema samaki mpaka alilia. Jibril akamuuliza kinachokuliza nini? Akasema kinachoniuliza nitakosa hizi nyiradi zake. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, nitazikosa hizi.
Sallu ala rasulillah.
Sasa wewe hata malaika hana cha kukosa kwako. Tunaishije? Tunaishi vipi? Hayatul qalb. Ndio lazima kuangalia. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hii ni hadithi ngumu sana. Katika hadithi ngumu ni hii. Utaiona vile kuitafsiri nyepesi. Mwenyezi Mungu huwa haangalii mili yenu. Bwana haja wewe ni bausa ni wala angalii mali. Yeye anachoangalia ni, yaani Mwenyezi Mungu ni kama vile Israeli. Najua Israeli anaangalia roho zaidi ya mara 50 kwa siku kuihakiki. Hii bado siku zipo hii. Kwa Mwenyezi Mungu anaangalia moyo, kwa sababu moyo ndio utakuwa na uhai wa ile dhikri. Nimeeleweka eh? Na ndio maana sisi tunafunga swala Allahu Akbar, moyo ulinde Mwenyezi Mungu. Ya nne, hirzu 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 mina shaitani, hirzu hirzu mina shaitani ni ngome, ni kinga kutokana na shaitani. Hirzu mina shaitani, Surati Zukhruf 37. Sheikh Fataki tuwafikia Zukhruf 37. Hirzu mina shaitani, hirizi, hirizi ambayo inamzuia shaitani ni dhikri tu. Na ndio maana Uislamu umeweka ukitaka kuvaa nguo kuna dua, hakuna ipo. Ukitaka kuvua, ukitoka nyumbani, ukirudi nyumbani, yani kote kuna dhikri, kila sehemu kuna dhikri. Ukitaka kupanda gari, ukishuka, ukilala, ukiamka, kote chooni, ukitoka, kwa sababu yeye kumdhibiti. Inasemaje Zukhruf 37?
30 ngapi?
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa innahum la yasuddunahum an sabilillah wa yahsabuna annahum muhtadun.
Hebu ya juu
Wa man ya'shu an dhikri innahu.
basi itakuwa ni 36 hiyo.
Nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin
Fahuwa lahu qarin. Wa man ya'shu
an dhikri rahman
an dhikri rahman, wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu fahuwa lahu qarin.
nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin.
Yoyote ambaye atakayejiepusha akauacha dhikri, wa man ya'shu an dhikra, yoyote atakayeacha dhikri ya Mwenyezi Mungu akaacha dhikri, nuqayyidu lahu shaytan, tutamfungamanisha, atakuwa sambamba na shetani kila wakati anaye. Fahuwa lahu qarin, huyo ndio atakuwa rafiki yake pete na chanda. Kuacha dhikri. Hiyo aya mmeandika Zukhrufi 36, wa man ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytan fahuwa lahu qarin. Mtu atakayeacha dhikri tu basi tutamwambatanishia, atakuwa ni mwambata wa shetani na shetani atakuwa ndio rafiki yake mkubwa kabisa. Kwa hiyo ukiuliza rafiki yako nani? Fulani, muongo. Kama ufanye dhikri, huyo sio rafiki yako haswa, rafiki yako ni shetani. Na ndiyo kule kwenye aya nyingine, kiyama kule watasema laqad adallani, mtaitafuta aya. Shetani alimpoteza baada ya kuna dhikri pale. Tosheka na hiyo moja, hirisu mina shetani. Hirizi ni nafasi, tunazungumzia nafasi ya dhikri. Sasa mtu atashindwaje? Atawezaje kuzima simu hali ya kuwa yeye mwenyewe ameshauepuka utaji wa nani? Yuko mbali na utaji wa Mungu, ataziwezaje kuzima simu? Utaji wa Mungu uko mbali na yeye. Kwa hiyo kama utaji wa Mungu uko mbali, aliye naye ni nani? Lazima aache simu oni tu. Yuqayyidu lahu shaytan. Ya tano, alwaslu kwa swali, alwaslu baina al-abdi wa baina rabbih, wa baina rabbih. Alwaslu baina al-abdi wa baina rabbih. Alwaslu ni nini? Kiunganishi. Dhikri waslu ni kiunganishi baina al-abdi wa baina rabbihi, kati ya Mwenyezi Mungu na kati ya mja na Mungu. Hakuna kitu kinachowaunganisha hapa Mwenyezi Mungu na waja wake isipokuwa ni nini? Ni dhikri tu. Na ndio maana viumbe wote wanamsabihi Mwenyezi Mungu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbihi walakin la tafqahuna. Vyote amevipa dhikri vyote, kwa sababu ndio Mungu anaungana hivyo. Wataulizwa kiyama, alam yatikum dhikru min rabbikum, hivi nyinyi sasa mnaambiwa mwende motoni, mwende mbali kule, mnalalamika. Alam yatikum dhikru min rabbikum, hivi haikuwajia dhikri nyie? Hadithi yake ni itaji haraka haraka, imo kwenye Sahihaini iliyopokelewa na Abi Huraira, inasema hadithi yake, au kama mnataka kuiandika, lakini ni ndefu, inafahamika tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inaanza an Abi Hurairata, kama mtaka kuiandika, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu Na kwanza
Au tuweke kiporo, au tuweke kiporo tufanye kopi.
na atunyandike, sio mbaya. Mtu anataka kopi vitabu ni vile nilivyotaja hapa, anaweza kuja nyumbani akatoa zile kopi, sio mbaya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukiandika Rasulullah pale mbele andika sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamili, usikate. Kuna vitu kuvikata unakosa vitu vingi, sababu ukiandika sallallahu alaihi wasallam kama nimeandika kwenye daftari langu, napata thawabu mpaka ile daftari itakuja kuchanika au kuungua, napata. Yaqulu Allahu, yaqulu Allahu, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, tabaraka wa taala, tabaraka wa taala. Tayari ana inda dhanni abedi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani. Hiyo hadithi ni ndefu, endelea, lakini tuchukue hapa ndio mahalu ashahid. Ukienda katika vitabu hivyo sahihi, katika babu dawati utaikuta katika Sahihi Bukhari na Muslim, katika babu dawati, babu dhikri, utakuta hadithi ipo imeandikwa pale. Mpokewa imesimuliwa na Abi Huraira qala, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, anasema yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na utakasifu, ana inda dhani abdi bi, mimi nipo sambamba na dhana ya mja kwangu. Mimi nipo sambamba na dhana ya mja wangu kwangu. Mja Mwenyezi Mungu huwa anamdhania Mwenyezi Mungu mambo mema, na dhana pia inakuwa maana ya kuyakini pia. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, alladhina yadhunnuna ni watu wanayakini, sio dhana. Inda dhani abdi bi, kwenye dhana ya mja kwangu au kwenye yakini kwangu. Wa ana maahu, na mimi ni wa ana maahu, na mimi ni niko pamoja naye. Wakati gani? Akimtaja. Mwanachuoni mmoja awaambia watu, nashukuru mmekuja kunitembelea, basi rudini kwa sababu nataka nikae na Mungu. Hivi nasema ndio, nataka nikakae na Mungu sasa. Akawa hawaelewi, Sheikh, unakaa na Mungu wapi? Ndani hapa, ndani hapo hapo nakaa naye ndani. Wale watu wakataka bayana, Sheikh, unaenda ukaa naye Mungu wapi? Mungu humu ndani atakuja kutoshaje? Akamwambia, hamkumbuki Mwenyezi Mungu amesema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu anasema ana jalisun man dhakarani, ana jalisun, mimi huwa ninakaa na mtu anayefanyaje? Sasa naenda kumtaja, manake ndio alwaslu baina al-abdi wa baina rabbih. Hiyo ni nafasi ya ngapi? Ya tano. Ya sita, aljannatu, Jannatu tubna au tubna, tubna au tubna bidhikri. Aljannatu tubna bidhikri. Pepo ni nini? Pepo inajengwa na dhikri. Kwa hiyo tukiwa tunasali vile, unamwaga zege kule, napandisha kokoto. Pamoja kwamba nimetoa ni mfano tu, pepo haijengwi na uchafu wa duniani huu. Kuna zabajadi kule, kuna yakutu, yakutu zote, yakutu al-ahdar, yakutu al-ahmar, ndio zinajenga hizo. So haya uchafu uchafu hapo. Kwa hiyo subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, unaweka frame ya dirisha. Allah akbar, rabbi ighfirli warhamni, unaweka kio. Aljannatu tubna bidhikri, pepo inajengwa na dhikri.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa mtu anakuja kusali hana haja kujenga pepo, tunahangaika tu. Anakuja na simu hapa na ndio anasema nitakula wapi? Yeye hana haja kujenga pepo, hana haja kutafuta msosi. Wakati ajua hata msosi, wa ma min dabati fil ardi illa Allah. Sasa tukosa, tumekuja hapa na ukapata pepo tukakosa. Tujenge pepo. Malizia sasa. Hii ni nafasi ya makamatu dhikri. Nafasi ya dhikri ni kujenga pepo, nafasi ya dhikri ni kukaa wewe, kujiunga wewe na Mwenyezi Mungu, nafasi ya dhikri ni kufanya moyo upate uhai, nafasi huku hujazungumzia thawabu. Hayo malipo mengine baki, hizi ni nafasi zake. Kwa hiyo ukifanya dhikri unapata haya. Tumalizie sasa. Julusu ma'al malaikati, ma'al malaikati, ma'al malaikati, julusu ma'al malaikati. Dhikri ni nini?
Adhkar.
Umekaa na malaika. Kifanya dhikri kama hapa tumekaa na malaika hapa, tunawaamrisha watoke hapa mpaka si tutoke, hawatatoka. Labda ifanyike jambo la kuudhi. Ndio maana tunakataza, jamani, hivi hivi, acheni hivi. Sababu malaika huwa wanaudhika. Kama Mwenyezi anasema innal malaikata yataadhauna kama yataadhauna nasu. Kuna hadithi Mtume anasema malaika huwa wanachukia kama wanavyochukia hivi hivi tunavyochukia sisi. Mtu kalia sisi mtu anachukia, na malaika wao wanakasirika kweli kweli. Yataadhauna kama yataadhauna. Malaika nao wanachukia kama wanavyochukia watu na wao pia. Kwa hiyo julusu ma'al malaika. Hadithi kwenye Sahih Bukhari katika babu dawati. Hadithi hiyo katika babu dawati katika Sahih Bukhari. Kifupi sana. Kifupi sana. Nataka kuiandika au nisome tu?
Tuiandike ndio mada sasa.
Aya. Inna lillahi. Inna lillahi. Tunakula muda wa maswali sasa. Malaikatan, malaikatan yatufuna, yatu kwa te, yatufuna fi at-turuqi, fi turuqi Yaltamisuna ahla dhikri, ahla dhikri, fa idha wajadu qauman, mimu ina alifu na fatha mbili, qauman yadhkuruna Allaha, yadhkuruna Allaha, yadhkuruna Allaha, tanadau, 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 halumu, halumu, halumu ila hajatikum, hajatikum. Hadithi inaendelea, lakini hapo inatosha, maki tumeshapata mahali pa nani. Sahih Bukhari yo katika babu dawati ile, inna lillahi malaikata. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu anao malaika. Inna lillahi malaikata, Mwenyezi Mungu anao malaika. Wanafanyaje? Yatufuna fi turuqin, kazi yao wao wana patrol katika njia humu duniani humu. Yaani kuna malaika hawaendi kule, wanakwenda kule baada ya kumaliza shida, huwa wanapanda. Hiyo hadithi ni ndefu, wanapanda. Wakishapanda afu Mwenyezi Mungu anawaambia kumbe mlikuwa mko huku nyie, mlikuwa mko huku tu hapo. Mnatoka wapi sasa? Hadithi inasema Mwenyezi Mungu anawauliza hali ya kwea anafanyaje? Mnatoka nyie, mnaonekana kama mnatoka chini. Mlikuwa kule, mnatoka wapi nyie? Sisi tunatoka Kitangiri. Mnatoka Kitangiri, Kitangiri ya pale Hidaya, toka Hidaya. Kwani Hidaya mlikwenda kulikuwa kuna nini pale? Pale watu wanakutaja mwabudu. Wananiabudu mimi. Kwani hivi walishaniona mimi? Wanakuamini bwana, upo bwana. Sasa mmewasikia wanasema semaje? Kule wanasema wanataka pepo na hivi na nini. Hadithi ndio inakokwenda kule nene. Yaani hata Mwenyezi Mungu huona raha. Hata ile kukana wazungumza na malaika ni kuona raha, yani umetoka kwenye jambo. Kwa mwenye Mtume sasa anasema inna lillahi malaikata yatufuna fi turuqi. Ana malaika wanatembea tembea huko. Kazi yao ni nini? Yaltamisuna wao wanawatafuta. Wanawatafuta watu wanaofanya, ndio kazi yao, hawana jingine, hawatafuti ugali wala nini.
Sallu ala nabi.
Allah. Yaltamisuna ahla dhikri. Anaingia hapa. Hapa mna mtu hapa. Hebu twendeni. Panda huko mlimani tu. Nasi kama mlimani wanasema sema huko, hebu twendeni. Hao walikuwa wanasema mambo ya pombe, hebu twendeni. Yalta wanatafuta, yani wanahangaishwa. Dhikri inawahangaisha. Alafu Allah, no ni kitu kidogo. Na kama ni kitu kidogo hivi. Fa idha wajadu qauman, wakiwakuta watu sasa wamekwenda mahali kama hapa sasa, hapa wapo hapa walishatukuta hapa, sisi tupo hapa na sisi tuko ngangari. Fa idha wajadu qauman, wakiwakuta watu yadhkuruna Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu, dhikri, wanasoma Qur'ani, wanafanya sulhu, wanafanya tanadau. Nyie mko Kirumba, njooni huku mnachelewa.
Sallu ala nabi.
Sijui mnaelewa eh? Maana wanakuwa wako Tofauti tofauti, wengine wako na Sheikh Omar kule, Ghazali kule, Tarazo, wengine wako huku wanatafuta tafuta, wakakuta mtarazo kule huku hamna. Nyie njoo, wai
Tumswalieni Mtume.
Tanano wanaitana, wanaambia halumu ila hai, njooni kwenye jambo letu, sema kwa nataka iko huku. Nyie mnaacha kwenda kuangalia mpira. Yaani baadaye kama malaika wakawatafuta, eti wewe mmekwenda kuangalia mpira. Go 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 ila nani? Nenda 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 mpaka motoni. Nimeeleweka eh?
Naam.
Naomba tuendeleshe.
Na?
Naomba tuendelee kidogo na hiyo hadithi.
Shaka mzuri. Utaitafuta kwenye Sahih Bukhari. Njoo upige chapa uwe nayo.
Fanadau halumu.
Halumu ila hajatikum, njooni kwenye haja yenu. Njooni, kuna watu wa Mungu wako huku, nyinyi mnachelewa huko. Kama leo yule msemaji wa rais alikuwa anasema sasa kesho Rais Samia ndo anazungumza sasa, anahutubia sasa, sikilizeni. Yaani ndio kama malaika, ndio zaidi ya hivyo sasa, zaidi ya Msigwa. Kaeni kwenye vyombo, mitandao yote, tena wanasema yote ya kijamii, mitandao yote ya kijamii. Sasa huyo ni Msigwa tu, anataka tumsikilize nani? Rais. Sasa malaika wanaambia njooni mwasikilize watu wa Mungu wako hapa. Malaika wanakuja. Tukiondoka hapa ndio watapanda, afu Mungu anauliza, mmetoka wapi? Tangili sisi. Alafu mtu anakuja anavunja adabu. Malaika wanaweza kuamua kuondoka hata kabla mjaondoka nyinyi sana. Kumbe ni wapuuzi fulani tu. Wakina puuzi puuzi tu hao hapa. Tulikuwa nafikiri tumesikia Allah, kumbe Allah yenyewe hata haitoki moyoni. Twendeni. Wanaondoka wanaenda sehemu nyingine. Naweza kutoka kwa Shedaki kule Mkuyuni, hapa hapa kwa sababu ya upuuzi wa mtu mpuuzi fulani tu. Kwa sababu innal malaikata yataadhauna kama yataadhauna, wao wanachukia pia. Kwa watakasirika waondoke sehemu. Ya nane, riyadul janna. Nafasi ya nane ya dhikri. Jamani, hatujazungumzia faida, tusichanganye. Hizi ni nafasi. Na dhikri ni nafasi gani? Dhikri ni nafasi ya wewe malaika kufuata. Riyadul janna, riyadul janna, uwanja wa pepo, uwanja wa pepo. Tuiandike hadithi yote sababu ni ya 8, tumalizie na ya 9. An Anasi radhiyallahu anhu, riyadu janna, kama hapa tuko peponi tayari. Na mwanachuoni mmoja anasema la yadkhulu jannata ila man aasha fi jannati. Kuna kauli ya mwanachuoni mmoja wanaipenda sana hii, la yadkhulu jannata illa man aasha fi, hawezi kuingia peponi isipokuwa mtu kabla ya kuingia alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi peponi, ndio utaingia. Ndio maana inaitwa riyadu, ni uwanja wa pepo. Ndio maana pale alqabru imma riyadu min riyadil janna wa imma hufaru min hufrati. Maana ulikuwa unaishije huko? Ulikuwa unaishi peponi, itakuwa ni pepo tu. Ni kauli ya mwanachuoni, la yadkhulu jannata ila man asha fil janna. Uishi kwanza ndio utaingia riyadu janna. Wewe unafikia pale Ikulu utaingia kifua mbele kama wewe sio mtu wa Ikulu. Subutu. Huwezi kuingia Ikulu kifua mbele kama wewe sio mtu wa, utakutana vizingiti, wewe unakuja Ikulu. Nani? Al-Qaeda huyu. Leta bomu. Kwa hiyo peponi huwezi kuingia mpaka pepo inawajua watu wake, kama vile ulivyo moto na wao unaujua watu wake. Ndio kanuni hiyo. Moto utawaita watu kama wewe fulani njoo, kuna nichelewesha mimi kupata mnofu, njoo pita. Takadu tamayazu asira kweli, mbona unachelewa?
Min al-ghayb.
Lete huko. Qala Anasi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Idha marartum biriyadi aljannati biriyadi jannati farta'u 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 farta'u. Qalu ya Rasulallahi, ya Rasulallahi, ya Rasulallahi, wama riyadul jannati, wama riyadul jannati. Tumemaliza muda wa maswali. Kasoro bado moja tumalize. Wama riyadul jannati? Qala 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 hilaqu dhikri, hilaqu dhikri. Na hata ukileta kwa Kisra hilaqi dhikri, sio mbaya. Hilaqu dhikri au hilaqi dhikri. Anas ibn Malik radhiallahu anhu, kijana huyo, kijana mdogo alienda kukabidhiwa na mama yake na watoto wake. Rasulullah, kaa huyu tumekuzawadia kwa kwako wewe. Mtume sallallahu alimwambia Anas, unataka nini sasa? Vyote alivyoomba alipewa vyote. Mmoja aliomba umri mrefu, aliomba watoto wengi, aliomba mali, vyote alipewa. Alikuwa na watoto 100. Sheikh Mashinini anacheka. Cheka cheka. 100.
Na wote anawafahamu.
Ndio. Miaka 150, miaka 120 ameishi. Mpaka miaka 120 bado anafutu masala mpaka akakataa akasema umri huu nyie hamuoni yeye umri huu. Nendeni kaulize watu wengine. Anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha marartum bi riyadil janna, mtakapopita kwenye viwanja vya peponi, idha marartum bi riyadil jannati, mtakapopita kwenye viwanja vya peponi, mtakapopita kwenye viwanja vya peponi, fartau, stareheni. Fartau, stareheni, msio na haraka. Fartau, stareheni. Qalu, wakamuuliza ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ma riyadul janna, wa ma riyadul janna, hivi viwanja unasema vya peponi tukipita tustarehe ni viwanja gani? Qala, Mtume akasema hilaqi dhikri au hilaqu dhikri, ni yale makundi ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ukikuta mahala watu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, jua katika uwanja wa pepo. Hilaqi dhikri au hilaqu dhikri, kama hapa tu katika uwanja wa pepo, nafasi ya dhikri. Ya mwisho tumalize, tumeshakula dakika mbili. Ya mwisho yakunu
Hiyo ya tisa.
ya tisa, yakunu adhakiru mahbuba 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 inda almakhluqati, inda almakhluqati, almakhluqati.
Yakunu dhakirun mahbuban inda makhluqati, anakuwa yule mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu ni kipenzi sana kwa viumbe wa Mungu. Suratu Dukhan 29. Anakuwa yule mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu ni kipenzi sana kwa viumbe, viumbe wampenda. Dukhani 29. Na inasemaje? Chapataki inasemaje?
Fama bakat alayhim as-samaa wal ardu wama kanu mundharin.
Fama bakat alayhim samaa wal ardu, wako watu wakifa wakipata matatizo, mbingu hazilii wala ardhi hazilii. Fama bakat alayhim samaa wal ardu, wakipata matatizo wakifa, mbingu hazina habari na wewe wala ardhi haina habari na wewe, wa makanu mundharin, na wala hawasubirishwi, wanaingia motoni mara moja tu. Kwa nini mbingu zinalia na ardhi zinalia? Kwa sababu unakuwa ni kipenzi. Ukisoma hiyo aya hiyo tafsiri yake katika tafsiri ya Durrul Mansur, Ad-Durrul Mansur fi tafsiri al-Ma'thur ya Imam Suyuti, utakuta kuna hadithi hapo, hata msala wa mtu anayesalia akifa unalia kwa muda wa siku 40.
Sallu ala nabi.
Na hiyo ndio akasema 40 kwa maana. Watasema msifanye 40, mbingu yafanya 40. Hiyo fama bakati alayhi samaa wal ardhi, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anasema, ni Qur'ani hiyo, Suratu Dukhani. Huwa hawaliliwi watu na mbingu wala na ardhi. Wanachuoni wamesema huwa, tena kauli ya Mtume mwenyewe kwenye hadithi anasema huwa vinalia mbingu na ardhi kwa muda wa siku 40. Sasa unaposema 40 hakuna, hii aya unaiweka wapi? Hatusikii sauti yake tena, hatumuoni anaenda msikitini. Ili kuja msikitini na kurudi, ardhi inajua mpango wako, najua mpango mzima. Kwa hiyo ukifa ardhi inalia, inakosa mtu anayetembea kwenye mgongo wake. Qur'ani. Kwa hiyo mtu akiwa ni mwenye dhikri, yakunu mahbuban inda makhluqati, viumbe. Yuko mtu mmoja alikufa, baada ya kufa amesawazisha kaburi, ikanyesha mvua, pap, mvua inakatika, yakatoka manyasi yanastawi. Tuisikilize hapo, tumeshakula na muda wa